Siku ya jana tarehe 5 mwezi wa 10 ya mwaka 2018, msanii Diamond Platnumz katika kusherehekea wiki ya kuzaliwa kwake aliamua kwenda nyumbani kwao Tandale na kurudisha kile kidogo anachokipata kwa jamii yake. Siku ya jana Diamond Platnumz amefanya kitu fulani hivi ambacho kimeonyesha tafsiri halisi ya msanii kuwa kioo cha jamii, tafsiri halisi ya CEO na kiongozi, tafsiri halisi ya mtu anayefaa kuwa mfano wa kuigwa katika jamii yake. Mbali na mabaya yote anayoyafanya na jamii inamuona kama sio, lakini jana ameamua kuclear yote na kufanya kitu fulani ambacho kila mtu amekipenda. Siku ya jana Diamond Platnumz ametoa bima kwa wakazi zaidi ya 1000 wanaoishi eneo la Tandale, lakini vile vile ametoa bodaboda 20 kwa vijana 20 wa eneo la Tandale ili nao waweze kuanza safari ya kujiajiri. Na pia Diamond Platnumz amefanya ukarabati katika shule za msingi zinazopatikana eneo la Tandale, ikiwemo kuziwekea matanki ya maji ili kusaidia kuhifadhi maji na kutumika pale inapotokea dharura. Hicho ndicho kitu ambacho Diamond Platnumz ameamua kukifanya siku ya jana, ikiwa ni muendelezo wa kusherehekea wiki ya siku yake ya kuzaliwa. Watu wengi wameguswa na wamefurahishwa na hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz, na katika pitapita zangu sijaona yeyote ambaye ameonyeshwa kuchukizwa na kitendo hichi cha Diamond Platnumz. Lakini miongoni mwa watu ambao wameonyesha hisia zao wazi wazi kuguswa na kile kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa Jokate Mwegelo, ambaye pia ameshawahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini kwa sasa wamekwisha achana. Tunaelewa kwamba japokuwa tunaelewa kwamba mtu akiachana na mpenzi wake sio rahisi sana kuendelea kupatana. Mara nyingi huwa inageuka na kuwa uadui. Mara chache sana wanaendelea kupatana na kuwa na mawasiliano kama kawaida. Jokate Mwegelo ameshindwa kuficha hisia zake juu ya hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameamua kuongea kitu na ameandika ujumbe wenye maneno yanayosema kwamba ni jambo zuri sana kukumbuka kule ulikotoka. Utabaki kuwa mfano hai kwa vijana wengine. Kile ulichofanya leo kitadumu kwenye mioyo ya Wanatandale kwa muda mrefu sana. Ubarikiwe na uendelee kuihudumia jamii zaidi kama ulivyofanya leo. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Jokate Mwegelo siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Twitter, akionyesha ku appreciate kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Wewe unaonaje issue hii hapa hivi? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Na wewe ambaye haujasubscribe, nikukumbushe tu gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo unakuwa ume turn on notification na unajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.